Wengine walisema nyinyi ulipata pesa ngapi? Ulimpa nyinyi watu wa Tangatanga walimpa nyinyi pesa ngapi? Na mimi sikuenda huko kwa ajili ya pesa, na hata sikupata pesa, na maneno ya pesa sikusema. Ni mimi kitu ambaye alitoa mimi hapa ni kubariki mtumishi wa Mungu. Tena kuna maneno moja ambaye atageuka sikiza tu. Mawe ya King Suleiman alikuwa mawe moja na aligonga Goliath mara moja taro. Goliath onina ta ataro kore ng'ado mang'ute mo. Eh? Ati Suleiman ndiye alipiga Goliath. Hiyo si hivyo. Watu wanasema yeye hakusoma Biblia vizuri. Sasa mimi ni mzee, ninaseeka. Na tangu mimi naanza kusoma Biblia ni zamani sana. Kama mimi bado mtoto mpaka sasa. Daudi kama bado mtoto ndiye alipiga Goliath na mawe moja. Sikumaanisha nani Goliath. Mimi sikusema nani Goliath. Na maombi ni kama mawe. Ndugu, ninahuzunisha sana kwa watu wetu kugeuza geuza maneno na kuweka maneno kama maneno ya kuharibu jina la mtu au kuharibu jina la kanisa lolote. Katika kanisa letu la Kikoptiki tunasema lakum dianakum wala dini. Kwanza heshimu dini yako na heshimu dini ya watu wengine. Na mtu ambaye Yesu alisema mtu hakuna upendo, hata kama anapiga kelele Yesu, Yesu ni bure tu. Upendo ndio Mungu Yesu alileta katika ulimwengu. Na mimi niliwacha yote kufuata Mungu. Wengine walikuja paka hapa jana. Nilikuwa na watu wengine katikati yenu. Miji hii alijaa ndugu zangu. Atitoa pesa ambayo nani Ruto alipatia wewe. Tunataka hiyo pesa. Na ninasema Amerika nayo ni mbali sana, nipate wapi pesa niende? Sikupata pesa. Eh? Sikupata pesa. Ndugu zangu, sikupata pesa.
Najua umeripoti kwa polisi.
Nilipata.
Walijitambulisha hawa watu ama
Wanaweza kutambulisha. Wewe fikiri, hata wewe iko na akili mingi. Wanaweza kutambulisha.
Na walikuwa wamejiami na silaha yoyote?
Sikuona silaha. Lakini maneno ya mdomo ni kubwa sana. Maneno ya mdomo ndugu zangu ni hata sisi tunaomba na maneno ya mdomo.